Kuna mtu alikuwa amedondoka kwenye shimo. Alipokuwa amedondoka kwenye shimo, akaja mpita njia akamuuliza, vipi maisha ya huko? Utatoka tu, utatoka. Akaendelea na safari. Mtanisame. Akaja mwandishi wa habari akamuuliza, vipi maisha ya kwenye shimo huko? Nataka kuandika makala. Nataka ni kuinterview niandike makala. Na yeye akaenda. Samahani waandishi wa habari. Akaja mtu wa halmashauri. Sasa hivi umelipia kukaa huko eh? Lakini akaja mtu mwingine akasema, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako nikutoe. Shika hivi. Aya, nakutoa. Hiyo ni huruma. Hiyo ni huruma. Wengine msijisikie vibaya, nilikuwa nawatania, ni jokes tu. Ni huruma. Hiyo ndiyo huruma. Mwana mahesabu alimuuliza, hivi urefu wa shimo na upana ni kiasi gani? Naomba niambie na kutumia nani unipimie eh? Lakini mwenye huruma akasema leta. Kipindi hiki cha Kwaresima ni kipindi kwa namna ya pekee kuwajali wenye shida. Tuwe watazamaji wanaojali. Ndio maana Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradizoni. Luka sura ya 23 mstari wa 43. Alikuwa na huruma.